Tukubali koti venye imesema na tuendelee na serikali venye iko.
Uamuzi wa mahakama ya upeo ya kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa kupinga matokeo ya kura za urais umeibua hisia tofauti baina ya Wakenya.
Mimi nilikuwa mtu wa Azimio na ule wa kufinywa alifinywa.
Mimi nilikuwa Wajackoyah.
Baadhi ya Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wakisherehekea na kumpongeza Rais mteule Dr. William Ruto.
We worship you, Lord, we are worthy to be praised.
Rais wetu wa tano William Samoei Ruto, pongezi kwake.
Si masla na itatuokolea sana kwa ajili si watu wa chini. Sasa sisi tulikuwa tunalia manjaa, saa hizi utaona maneno itakuwa fiti.
Aidha, wamewataka Wakenya wenzao kukubali matokeo na kudumisha amani.
Wakenya wadumisha amani, wadumisha amani na palipo na washindani lazima kuna mshindi.
Ile tunaomba sana Kenya ni amani. Mambo ya dhuluma, vita hatutaki.
Wengi wakimtaka Rais mteule William Ruto kutimiza ahadi zake alizowaahidi Wakenya kwenye manifesto yake, ikiwemo uchumi na ajira kwa vijana ili kuleta maendeleo katika taifa la Kenya.
Mambo ya mafuta iteremke.
Endelee Kenya Ukambani, Kenya Ukambani aangalie sana sana.
Naomba asukume nchi iende mbele, na angalie venye maisha inatugonga, angalie maneno ikuwe mzuri.
Koti imefanya uamuzi yake, tumeshukuru sana. Mimi nilikuwa natarajia William Ruto atangazwe. Nilimpigia kura kwa sababu alituambia yeye ni hustler. Sasa tunatarajia ile manifesto yake alituambia atimize. Ile mambo tunatarajia kama unga, kama hizo fertilizer, mafuta ya gari ateremshe.
Baada ya kuapishwa, baada ya kula kiapo, adimishe chenye alisema. Mwananchi wa kawaida aangaliwe. Hasa hasa tumbo, njaa. Ya pili, madawa ya hospitali. Ya tatu, mashule.
Atupatie kazi.
We worship you, Lord. For doing your bit. I remember.
Caro Christopher, Undugu TV.